Habari na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mifumo ya anga inatuonyesha uwepo wa mgandamizo mdogo wa hewa, hali ambayo iliyopelekea uwepo wa kimbunga Hidaya, kimbunga ambacho kipo takriban kilomita 342 kutoka pwani ya mkoa wa Mtwara, kimbunga ambacho kinapelekea uwepo wa vipindi vifupi vya mvua kubwa pamoja na upepo mkali. Mamlaka ya hali ya hewa inatoa tahadhari. Vipindi vya mvua kubwa vinatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam, pwani ikijumuisha kisiwa cha Mafia, maeneo ya mkoa wa Lindi, Mtwara pamoja na kisiwa cha Unguja. Wakazi wa maeneo hayo mnashauriwa kuchukua hatua stahiki. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 60 kwa saa kwa pwani yote, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa mbaya. Mamlaka ya hali ya hewa inatoa tahadhari. Vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 60 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 vinatarajiwa kwa ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi, hususan maeneo ya mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, mkoa wa Dar es Salaam, pwani, kisiwa cha Mafia pamoja na mikoa ya Lindi na Mtwara. Wakazi wa maeneo hayo mnashauriwa kuchukua hatua stahiki. Mwenendo wa kimbunga Hidaya unaendelea kuelekea katika maeneo ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi, na mamlaka ya hali ya hewa itaendelea kufuatilia mwenendo wa kimbunga hichi na kutoa mwelekeo wake kadri kinavyozidi kuelekea katika pwani yetu. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya mkoa wa Lindi na Mtwara, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo mengi na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, kisiwa cha Mafia pamoja na mkoa wa Morogoro. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya kuzunguka ukanda wa Ziwa Victoria, maeneo ya mkoa wa Kigoma pamoja na mkoa wa Ruvuma. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya Rosaria nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye vipindi virefu vya jua. Mamlaka ya hali ya hewa itaendelea kufuatilia mwenendo wa kimbunga Hidaya na kutoa taarifa za mara kwa mara kwa umma. Hivyo unaombwa kufuatilia kusikiliza taarifa zinazotoka mamlaka ya hali ya hewa. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa hatuna la ziada. Ulikuwa nami Noel Mlai, tunasema asante na usiku mwema.
Get in the know, come on and get with us. We